Mungu awabariki, kazi yenu ni njema. Napenda mimi niseme mambo machache. Jambo la kwanza kabisa kabisa, mmependeza. Yaani mmependeza, mko vizuri. Mmependeza kichwani, hamna kipilipili. Mmependeza magauni mliovaa, viatu vyote viko namna hii. Hakuna aliyevaa ile flati wanaita nini sijui ile bajaji. Wote mko sawa sawa. Wanaume mmepiga kaunda suti, utafikiri maafisa wa nyumba kubwa kule. Ongereni sana. Ongereni, ongereni, ongereni. Mmependeza. Jambo la pili ninapenda niwasifu kwa sababu ya kupiga live. Yaani kupiga live. Na askofu mkuu alisisitiza kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho, kwaya zipige live. Na ongereni kwa kupiga mziki live, ongereni wapigaji, ongereni wanakwaya, ongereni viongozi, ongereni kanisa la Sahara, ongereni kwa kupiga mziki live. Na huo ndio uamsho. Na jambo lingine napenda niwapongeze, sijui nitumie neno gani, you are, yani kuna relevance, you are relevant. Yani mchungaji wenu anajitahidi kuwa na relevance, kuchukuliana na hii generation. Sijui kama unanielewa. Katika utumishi wa leo ukikosa relevance, kwisha, huwezi kusonga mbele. Ndio maana na nyie mmechukua, nimewaangalia nikawa nawanisha na ile simu alinipigia askofu, nikamwambia wanazindua wanafanyaje? Akasema hapana, wanataka waanze uimbaji mpya wa kisasa, ndivyo alivyoniambia. Kwa hiyo nilipofika hapo nilikuwa nataka nione huo uimbaji mpya wa kisasa ukoje, na nimeuona. Wapendwa, mko relevant kabisa, relevance yenu iko kiwango cha juu. Yaani mna mechi na generation hii, muna mechi na Gen Z. Haleluya jamani, amina. Muna mechi. Huo ndio uimbaji wa sasa hivi jamani, amina jamani, amina. Yana waona mna mechi. Nilikwambia mchungaji wenu ana mechi, ukimpeleka kwa vijana anawajua, anaongea nao, ukimpeleka kwa watu wazima hapo anawajua. Na fly na kwaya nayo ina mechi. Kiwango mlichoimba, hata mkienda kwenye conference Dodoma mnaimba mnakubalika, mkienda Kilimanjaro mnakubalika, mkienda Mbeya mnakubalika, mkienda Mwanza mnakubalika. Mumeimba viwango vizuri, hata mkienda South Africa mnakubalika kabisa. Iko safi. Ndio uimbaji wa sasa hivi. Ongereni na wapongeza, kazi yenu ni njema. Mimi ninachopenda kwaya, moja vitu ninafanya nipende kwaya zaidi, wanakwaya siku zote wako cheap. Yani hapa tungeita mwimbaji binafsi hapa tungeambiwa tumpe 200,000, tungeambiwa tumpe 100,000. Lakini ukiita kwaya, tumekuwa na mkutano wiki mbili, wiki moja, wiki mbili, kuangukia tarehe 20 na ngapi tumemaliza. Kwaya zinakuja hazichaji pesa yoyote, zinakuja zinafanya huduma. Ukiita watu kuomba na wenyewe wanakuja kusaidia kukemea pepo. Lakini ukiita mtu mmoja mmoja tu na haimbi live moja tu, takwambia tuelewane kwanza, utanipa shilingi ngapi? Lakini kwaya zinakuja, tunaalika kwaya, nasema sawa, tutakuja. Wanaimba vizuri, tunajisikia kubarikiwa. Hawaulizi chochote, hawaulizi mtatupa maji ya kunywa. No, naomba roho hiyo na nyie mkawe nayo. Pigeni kazi ya Bwana, vingine Bwana atawabariki. Mtaoa, mtaolewa, mtazaa watoto, mtamiliki mashule, majumba, viwanja, mifugo, elimu kubwa, kazi, ajira, ujasiriamali, vyote vitaambatana na nyie kwa sababu mumeweka mbele za Bwana. Mungu awabariki sana. Baba yenu ni dokta, anajua kanuni moja kwenye Biblia: hakuna neema isiyo na wajibu, haipo. Leo watu wanadanganya mtandaoni, sio ukishaokoka basi umeshaokoka, umeokoka tu, huna wajibu wa kujilinda wala wa kutoa wala wa kuwahi kanisani wala umeshaokoka. Uongo mkubwa. Hakuna neema isiyo na wajibu, haipo.
Tumeokolewa kwa neema, lakini tumepewa wajibu. Lazima tutunze wokovu, tutumike, tufanye kazi ya Bwana. Biblia inasema Nuhu na nyumba yake wakapata neema machoni mwa Bwana. Neema iliwaacha bure, iliwaambia kajenge safina. Ilishia hapo nani mama askofu? Iliwaambia kajenge safina. Neema ilikuja nyumbani, lakini hawakukaa hivi. Waliambiwa jenga safina. Hakuna neema isiyo na wajibu. Kama unaona umepata neema, umeokoka, beba wajibu wa wokovu. Hata Paulo anasema basi wapendwa, tendeeni kazi wokovu wenu. Work out your salvation. Wafilipi 2:12. Now brethren, work out your salvation. Sasa ndugu zangu, utendeeni kazi wokovu wenu. Unajua usipotendea kazi watu, mimi naitwa fulani fulani na sali TG sala kwa Askofu Masai. Unafanya nini kanisani? Hana anachofanya. Lakini hivi uko kwenye kwaya kidogo, uko kwenye maombi, kwenye watoaji upo, kwenye wanaofanya usafi kanisani upo, kwenye injili upo. Wewe unatendea kazi wokovu wako, tendea kazi wokovu wako. Neno langu la kwaya nisije nikaliacha. Mithali sura 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Jamani, haleluya! Hilo ndio neno nimekuletea. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Mungu alibariki neno lake. Hata nikiishia hapo umeshapata kitu. Hata nikiishia hapo. Hata nikiishia hapo. Na nimalize na kanuni hii. Katika kanuni ya kusifu na kuabudu inasema hivi, leo nitaleta kanuni moja tu. Inasema sifa kuu ya kusifu na kuabudu ni maandalizi. Najua hujaielewa. Sifa kuu ya huduma yoyote mbele za Bwana, sifa kuu ya ibada, hakuna ibada isiyo na maandalizi. Hiyo ndio nataka nikuambie, sifa kuu ya ibada katika Biblia, kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, sifa kuu ya ibada ni maandalizi. Kwa lugha nyingine, hakuna ibada isiyo na maandalizi. Ngoja nikupe manani machache. Katika Hesabu sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema habari ya watoto wa kuhani mkuu. Mmoja alikuwa anaitwa Nadabu, mwingine alikuwa anaitwa Abihu. Walipanda madhabahuni mwa Bwana kwenda kutoa dhabihu bila maandalizi yoyote. Nini kilitokea? Mstari wa 3, Biblia inasema waliteketea madhabahuni mwa Bwana, walikufa papo hapo. Hesabu sura ya 11 ipo hiyo, Hesabu sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema kuhani mkuu alikuwa na watoto wanne wa kiume. Wa kwanza Abihu, wa pili Nadabu, baadaye watatu alikuwa Eleazari, wa nne simkumbuki. Lakini Nadabu na Abihu ndio waliorisi hasa kazi ya mzee Haruni. Haruni akiwa bado yuko hai, tayari Musa aliwaita wale watoto kaweka wakfu kwa Bwana, wasimame na baba yao madhabahuni mzee Haruni, wafanye kazi ya Bwana pamoja na baba yao mzazi mzee Haruni. Na Mungu aliwapa kwamba kabla ya kwenda madhabahuni aliwapa vigezo vya maandalizi. Usije madhabahuni hujajiandaa, usiimbe kwaya hujajiandaa, usije ibadani hujajiandaa. Askofu alituambia, mimi namkumbusha yeye, inawezekana akumbuke. Alituambia wachungaji, mimi huwa naamka asubuhi nabeba ATM kadi yangu na kwenda kuchukua hela benki kwa ajili tu ya sadaka. Umewahi wewe kupitia ATM benki kwenda kutafuta hela Mlimani City haraka haraka ili ubebe ulete sadaka? Hakuna ibada isiyo na maandalizi. Nadhani sasa unanielewa ninachokisema. Kuna watu hata hapa tukisema tutoe sadaka wanapapasa hela hapa anaikosa, anapapasa hapa anaikosa, anapapasa hapa mwishoni anachomoa wallet huku anaikosa. Ni ishara kwamba hukujiandaa. Na ndio maana tunaleta leta vichenji vile vya daladala, tunaleta leta vichenji vya bajaji, tunaleta leta vichenji vya daladala. Ukifika saa ya sadaka, watu hapa hawana kiu, lakini anatoka nje kwenda kunywa maji. Sio kwa maana ana kiu, akapate chenji, anataka ile 10,000 yake anunue maji ya 500 hapo nje, akisha kunywa ndio alete sadaka. No, hakuna ibada isiyo na maandalizi. Hiyo ni biblical principle.
Nikwambie mfano wa pili ninapomalizia. Daudi alipokuwa mfalme akasema hapana, wakati huko nyuma tulipoteza sanduku la Bwana, halipo katika Israeli miaka 75, sanduku liko kwa wapagani, watu gani sijui Wafilisti, watu gani wale. Alipoingia akasema moja jambo tutalifanya, lazima tukarejeshe sanduku la Bwana madhabahuni. Biblia inasema akatoka, wakalifuata huko kwenye nchi ya Wafilisti, Gati huko, kwenye miji ya Gati huko. Wakiwa kule wakafanya taratibu, wakalipata. Walipolipata wakalibeba, wakaanza kwenda nalo. Walipoingia kwenye mpaka wa kuingia Israeli, Biblia inasema wale ng'ombe wawili walikuwa wanavuta lile kokoteni. Bahati mbaya sijui ilikuwaje, lile kokoteni sanduku la Bwana likataka kuanguka. Biblia inasema mtu mmoja anaitwa Uza akalidaka sanduku ili lisije likaanguka wapi? Biblia inasemaje? Wengi walimu wa maandiko hapa. Alikufa papo. Kosa lilikuwa nini? Ibada isiyo na. Biblia inasema wana wa Israeli walikimbia na Daudi alikimbia, wakalitelekeza kwa mzee mmoja huko anaitwa nani? Obed-Edomu. Wakaliacha miezi mitatu, siku 90, wakaenda mjini, wamekimbia wanaogopa. Baada ya miezi mitatu wapelelezi wakamletea taarifa mfalme, wakamwambia mzee Obed-Edomu amestawi, yeye na mke wake na watoto, mashamba, mifugo, mali nyingi, kibali kikubwa. Daudi akasema hatuwezi kuacha baraka kwa mtu mmoja, lazima iwe kwa Israeli wote. Mara pili Daudi alijiandaa. Mara pili Daudi alikwenda akasoma Biblia, kanuni za kulibeba sanduku. Biblia iliwahi kusema sanduku libebwe na ng'ombe? Biblia inasema sanduku litabebwa na makuhani. Mmoja atashika hapa, wa pili atashika hapa, mwingine atashika, watakuwa wanne. Alafu watakuwa makuhani. Mwanzoni Daudi alikwenda na ibada isiyo na maandalizi, alikurupuka tu tukalifate sanduku, akafika akalibeba, twendeni tubebe sanduku, na wenzake wanatembea nao. Mara ya pili walijiandaa, walirudi kwenye neno, wakasema tulikosea wapi? Biblia ikawaonyesha Mungu alisema sanduku langu litabebwa na makuhani wanne, mmoja atashika hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, watatembea. Na walifanya hivyo miaka 40 jangwani. Iweje leo lipakiwe kwenye ng'ombe? Ibada sifa ya kwanza maandalizi. Ibada sifa yake kubwa maandalizi. Nataka nikwambie, uwe unaandaa dhabihu yako katikati ya wiki, usikurupuke Jumapili asubuhi unasema leta ile 500 nikatoe sadaka, unasema twendeni tukaimbe. Hamjafanya mazoezi. Sifa ibada ni maandalizi. Maandalizi gani? Ya kwanza maombi. Maandalizi gani? Ya pili mazoezi. Maandalizi gani? Biblia inasema Zaburi ya 33, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Andaa moyo wako. Jamani, haleluya, haleluya. Maandalizi. Mtu mmoja alipiga simu toka Iringa. Sasa kuna binti hapa anataka kuolewa, wewe unasemaje? Nikamwambia huyo binti hata simjui kanisani ya Jaki. Ilikuwa mwaka juzi. Kwa sababu zaka hatoi kanisani, hayupo. Ile zone tunamuuliza shemasi wake, unamjua hili jina lake? Akasema mimi jina hilo silijui. Sasa huyo mtu wewe utamuelezaje? Mimi nianze tu kusema ni binti mzuri wakati zaka utoaji. Ni binti mzuri ibadani unakuja kwa kutafuta tafuta. Mimi nikajinyosha tu. Mimi nikanyosha maelezo tu, nikaweka rula tujue ukuta umepinda wapi. Basi nikasema ni binti mzuri lakini hafai. Zaka atoaji. Nimemuuliza shemesi wake mtaani, anasema hata kanisani huwa haji, kwenye ibada za mtaani haji, hafanyi chochote. Kama miaka mitatu sasa imepita au zaidi. Binti wa Iringa huko. Acha kiburi. Siku watu watakupitia hapo, watu watatoa maelezo. Watu si wanaeleza tu. Watu wataeleza tu. Huyu hata kwenye zaka tumuonagi. Tukisema sadaka anakwenda nje. Tukisema michango ananuna. Kaa vizuri. Ninapomaliza mazoezi msiache. Kwaya zinapanda, kwaya zinashuka, lakini shida kubwa ni mazoezi. Fanyeni mazoezi. Fanyeni mazoezi ya kutosha.
Nirudi tena, maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Hakuna ibada isiyo na maandalizi. Kilichofanya Abeli akubalike, Kaini akataliwe, maandalizi. Abeli alikaa kwenye kanuni, alijiandaa, naenda kutoa nini na ninatoaje? Akakuta Adamu, Mungu alipotaka kuwakomboa kinadamu alichinja mnyama akamvalisha Adamu na Eva. Yeye Kaini ameenda kubeba majani. Majani Mungu aliyachukua lini majani? Kwenye Biblia hata maharage hayapo, unapeleka maharage nyumbani kwa Bwana. Mungu anakulaga nyama. Auliza Yesu kila siku alikuwa akala samaki na mkate. Kweli sio kweli? Mungu alipotembelea nyumbani kwa Ibrahimu, Ibrahimu alileta maharage, alichinja mwanambuzi. Usifanye ibada nje ya kusudi la Bwana. Ibada maandalizi. Tuseme ukweli, Mungu wetu sio sagalabagala, anatembea kwenye kanuni. Kwenye kanuni. Hey. Hata patakatifu pa patakatifu hapa kujengwa ni matofali ya kawaida. Walipofika hapo, Biblia inasema walitumia dhahabu. Kwa nini waliweka dhahabu madhabahuni? Walikuwa wanataka wamtolee Bwana kitu cha thamani, kuonyesha walijiandaa. Huko kote huko yalijengwa mawe, lakini Biblia sasa pale patakatifu anapoenda kuhani mkuu kuwakilisha wana wa Israeli mbele za Bwana, ilikuwa dhahabu tupu. Hapakuwa na zege, hapakuwa na matofali, hapakuwa na mawe ya porini, ilikuwa ni dhahabu tupu. Watu hao walijiandaa. Ibada maandalizi. Na usizoeleage hapa madhabahuni. Wengine wanasema nyakati za leo hatuna madhabahu. Mtu asikudanganye. Kwa nini wagonjwa wanaombewa hapa? Wewe hujawahi kujishtuka. Kwa nini kwaya inaimbiaga? Kwa nini kwaya isiimbie kule nyuma? Kwa nini mzee wa kanisa asitolee matangazo kule? Kwa nini mchungaji asikae kule, mchungaji anakaa huko? Kwa nini wenye shida wanakuja hapa kuombewa wasiende kuombewa kule? Usidanganye, usirahisishe mambo. Na ukome kula chipsi madhabahuni. Unafanya mazoezi, nialete chipsi, unakaa hapo na kula madhabahuni. Usilie chipsi madhabahuni. Una najisi huku. Huku ni mahali pa kuheshimiwa. Kuna wapendwa wanakula hadi chipsi. Kaniletee Pepsi, yuko na vyombo na kinanda chake. Niletee na kapepsi kangu hapo. Anaweka hapo. Usilete takataka madhabahuni. Hapa ni mahali patakatifu. Ukija njoo na sadaka yako na moyo ulionyooka. Halo, hapa nimepiga wengi nini? Mbona mnageukiana? Hapa nimepiga wengi, chapa makofi kwa Yesu. Jambo la tatu, hauwezi kutenganisha ibada na dhabihu. Hilo nalo ulikumbuke. Nyakati wa pili sura 7 mstari wa kwanza unaruka na ule wa 12. Biblia inasema nimejichagulia mahali hapa iwe nyumba ya dhabihu. Naomba hilo ulikumbuke. Na Biblia inasema wana wa Israeli walipotoa dhabihu, ule mstari wa kwanza nini kilitokea? Moto ulishuka toka mbinguni. Moto maana yake nini kwenye Biblia? Maana yake nimewakubali. Moto maana yake mmekubalika. Moto maana yake ninawatakasa. Moto maana yake ninawapeleka kama nuru mkang'ae mbele za ulimwengu. Mstari wa kwanza, moto ukashuka. Ukitaka kuleta moto, kwaya iwe na moto. Inapoimba watu wanene kwa lugha, watu wapone, watu wafunguliwe. Kwaya iwe na dhabihu. Msikubali mwanakwaya mwenzenu asiyetoa, atawalogea kwaya yenu. Jambo la kwanza sema, asiyetoa zaka asiimbe. Tusemane ukweli, najua mnasemaga wachungaji wanasemaga zaka. Biblia imesema. Naondoka kwa kumaliza tena la mwisho, na ninalirudia, hakuna ibada isiyo na maandalizi. Hilo tu ulikumbuke. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Kwaya nzuri ni ile iliyojiandaa, praise team nzuri ni ile iliyojiandaa. Simama juu pale ulipo.